Tumesikiliza maswali na mahojiano ama maelezo ambayo yamesemwa hapo Dar es Salaam. Mimi nayo maswali ya jumla. Mheshimiwa Tundu Lissu, unafahamika kwa historia yako ya kujinasibu kama mtu mwadilifu, mwaminifu, usiyepokea rushwa au usiyekuwa mdokozi, lakini umekuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Umejaribu kurusha makombora kadhaa kwa mwenyekiti wa chama hiki cha Demokrasia ambaye anakwenda kumaliza muda wake. Umemtaja ama umekuwa na wasiwasi na rushwa, wizi ama udokozi. Hivi ni lini ulianza kugundua kwamba Mheshimiwa Mbowe hafai tena kuwa kwenye nafasi hiyo? Swali la kwanza. Na swali la pili ni kwamba kwa mujibu wa katiba yenu, wewe unasalia kuwa ndio mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama hiki. Chama kinachoonekana umetamka kimepoteza mvuto kwa wananchi, kimepoteza imani, kinahitaji mtu wa kukiletea msukumo mwingine. Swali, umeanza kugundua lini kwamba chama hiki kimepoteza mvuto? Miaka takribani 7. Haya ni maswali kwako pia Odero na Tundu Lissu. Takriban miaka 7 mlimhubiri Edward Lowassa kama fisadi na vile vile mkamchukua Lowassa na kumuingiza kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, lakini mtu mliyemhubiri kama fisadi, chama kizima kiliungana, ikiwemo Tundu Lissu, ikiwemo Odero. Uadilifu wenu, uaminifu wenu uko wapi ikiwa mlitumia jukwaa la siasa kuwalaghai wa Tanzania na leo mnasema nyinyi ni waaminifu na waadilifu? Swali langu la tatu hapo kwa ujumla kwenu, chama hiki kinaonekana kiko hoi ama omba omba kwa muda mrefu. Mmekuwa mkichangiwa usiku na mchana, mmekuwa mkitupiana siasa za lawama, mzaha na kejeli, kwa maana mmetumia character assassination kushambuliana. Baada ya hapa mtawaambia nini wananchi ikiwa Mbowe mnamtaja kama mwizi ama fisadi, Lissu unatajwa kama mropokaji, Odero unatajwa kama omba omba, ndio maana huwezi hata kupata hela ya fomu, ulianza kuchangiwa. Mtaungana vipi ikiwa chama kizima mnaonekana mko hoi tabani? Tuanzie hapo kwa hayo maswali kwanza kabla sijarejea.
Asante. Asante sana ndugu yangu Alois Nyanda Mtozi, waheshimiwa wagombea Tundu Antipas Lissu pamoja na Odero, bila shaka mmeweza kusikiliza maswali ya Mtozi. Nitatoa dakika mbili mbili kwa ajili ya kujibu swali na tena tutarudi tena kwa dakika 2. Nianze nawe Mheshimiwa Tundu Lissu.
Nilijua lini kwamba mwenyekiti si mwenyekiti wa huyu tunayemfahamu miaka yote.
Yeah.
Mara baada ya yeye kutoka gerezani tarehe 3 Aprili 2022.
Hapo ndipo nilipojua kwamba sio mwadilifu.
Mwenyekiti alikwenda gerezani kwa sababu alikuwa anapigania katiba mpya, alikuwa anapigania reform. Mwenyekiti aliyetoka gerezani takriban miezi 8 baadaye alikuwa anaimba maridhiano na mapendano na sifa lukuki kwa huyo aliyemweka ndani kwa miezi 8 na kumuita gaidi. Na ugomvi ulianzia hapo. Tulipohoji, ugomvi ulianzia hapo. Na kwa hiyo kwangu mimi kutoka gerezani ndio the key moment. Na ime escalate, imeongezeka sana baada ya hapo. Kuhusu swali la pili la rushwa na ufisadi na msimamo wangu. Nizungumzie issue ya kumleta Edward Lowassa
CHADEMA na mkamfanya kuwa mgombea wenu 2015.
CHADEMA Mimi binafsi Na katibu mkuu wa sasa John Mnyika, tulikuwa watu wa mwisho kuambiwa habari ya ujio wa Lowassa Chadema, na tuliambiwa siku ya mkesha wa kesho yake ndio anakuja. Unanifahamu?
Lakini mliridhia.
Na tulipohoji, tulipouliza kitu gani kimetokea, tukakuta kwamba kila mjumbe alikuwa ameshakubali, na tukasema kama wajumbe wote wamekubali, sasa utakataa ili iweje? Uamuzi umeshafikiwa. Kwa hiyo tulikubali kwa sababu hizo.
Lakini kama ulikubali na unajua kabisa kwamba Lowassa huyu alikuwa ni fisadi, kama kiongozi ambaye umesema hapa mara kadhaa ya kwamba wewe ni una msimamo, ulishindwa vipi kutumia msimamo wako huo na kukataa kata kata ya kwamba mimi siungani na hilo? Manake tuliona katibu mkuu wa zamani Daktari Wilbrod Slaa ambaye hakukubaliana alikaa pembeni Tundu Lissu. Hii inaonyesha kwamba ulikuwa sehemu ya makubaliano hayo, Mheshimiwa Lissu.
Nimesema nilikuwa sehemu kwa maana hiyo, wala sikatai, kwa maana kwamba nilikabiliwa na uamuzi ambao ulikuwa umekubaliwa na kamati kuu yote, kwa na mimi nilikubaliana, na kwa hiyo kwenye hilo ni dhambi ni ya kwangu vile vile, na wala sio nani.
Dhambi hilo na wewe umekubali.
Lakini niseme ya Dr. Slaa kwa sababu umemtaja kwenye hili. Dr. Slaa ndiye aliyemleta Edward Lowassa Chadema, ndiye aliyeanzisha hilo wazo, ndiye aliyeongoza timu zote za majadiliano za Chadema kujadiliana na timu ya Lowassa, na ndiye aliyeitisha kikao cha kamati kuu cha kumkaribisha Lowassa, na ndiye aliyenipigia mimi simu nikiwa jimboni kwangu Singida Mashariki tarehe 26 27 kama sikosei ya Julai 2015 na kuniambia njoo, tuna kamati kuu ya dharura kesho.
Alafu akamkataa
Na usiku wakati nasafiri na kuja Dar es Salaam akanipigia simu kuniambia kwamba chama kimeuzwa. Halafu nilipokutana naye kesho yake na mwenyekiti na Askofu Gwajima, Mshenga alikuwa Gwajima, huyu huyu huyo huyo ndio aliyekuwa mshenga,
huyu askofu mchungaji ndiye aliyekuwa mshenga wa Edward Lowassa.
ndio. Kwa nilipokutana na hawa watu watatu kesho yake nimefika Dar es Salaam, ndio mwenyekiti akaniambia habari ambayo Dr.
Tundu Lissu.
Slaa hakuwa ameniambia, kwamba yeye ndiye aliyelianzisha hilo wazo, yeye ndiye aliyeongoza vikao vyote vya timu ya vikao vyote vya kumleta Lowassa kwenye chama, yeye ndiye aliyeongoza timu ya Chadema, na kama nilivyosema, yeye ndiye aliyealika kikao cha kamati kuu. Kwa hiyo kwenye hili,
Umekubali.
sio nimekubali tu, kwenye hili mhusika mkuu ni yule ambaye amekuwa ndiye mwenye kupiga kelele zaidi kukanusha kwamba yeye hakuhusika.
Amesema alitembea nchi nzima kusema kwamba Mheshimiwa Lowassa ni fisadi. Angewezaje kutembea Tanzania nzima tena kusema kwamba anafaa kuwa mgombea?
Alisema hayo, ingekuwa bora zaidi akawaeleza Watanzania ilikuwaje akapeleka hili wazo kwa mwenyekiti, ilikuwaje akaongoza timu ya majadiliano ya Chadema vikao vyote na timu ya Lowassa, ilikuwaje akaitisha kikao cha kamati kuu ya Chadema kumkaribisha Edward Lowassa.
Kwa nini hamkumwambia mara baada ya yeye sasa kuondoka na kuachia mzigo ninyi?
Tulimwambia, angalau mimi nilisema hadharani, mkutano wa hadhara Morogoro kama sikosei, nilisema kwamba huyu Dr. Slaa kwenye hili anyamaze kimya.
Tundu Lissu, tafadhali nije kwako Odero. Bila shaka umesikiliza maswali ya mwenzangu ndugu yangu Alois Nyanda.
Kulikuwa na swali la fedha na ombaomba, nafikiri na mimi linanihusu.
Kwamba wewe naye ni ombaomba Tundu Lissu.
Hiki chama nchi nzima tunapofanya mikutano kwenye wilaya, kwenye mikoa, kwenye majimbo, kwenye vijiji, huwa hatupewi pesa na chama.
Lakini mnafanya kazi za chama.
Tunachangishana wenyewe, tunachangishana wenyewe. Kila ukisikia wamejenga Chadema, wanajenga ofisi mahali, hawajapata senti moja ya chama makao makuu, wamechangishana wenyewe. Hiki chama ni cha watu ambao wanajitolea kila siku miaka yote. Sasa hiyo haina maana kwamba viongozi na wao hawajitolei, lakini imetengenezwa dhana kwamba hiki chama kinaendeshwa na Freeman Aikaeli Mbowe na mabilioni yake. Sio kweli hata kidogo, sio kweli hata kidogo.
Lakini mchango wake kwenye chama kwa upande wa fedha,
Mchango wake upo, ndio upo, lakini kuna watu wamechangia chama hiki kwa maisha yao,
kwa upande wa fedha na wewe umenufaika navyo. Lakini sio fedha.
sio fedha, wamechangia kwa maisha yao.
Wewe umechangia Chadema kwenye nini? Maisha ama fedha?
Mimi nimechangia fedha, nimechangia muda, nimechangia na si unaona nachechemea.
Lakini hii juzi uliambiwa uchangie milioni 30 ukasema hauna, Tundu Lissu.
Sina milioni 30 ndio. Ni tangu lini hiyo ni dhambi?
Lakini Mheshimiwa Mbowe alisema ya kwamba ilisema kwamba amechangia 250 milioni.
Mungu ambariki. Hiyo haina maana kwamba amenunua haki ya kuendelea kuwa mwenyekiti wa hiki chama milele. Haina maana hiyo.
Tafadhali, kama ambavyo tulikubaliana ya kwamba hatutaruhusu makofi isipokuwa tu wakati ambapo wanaingia.